Na leo anza kufahamu kwamba tendo la ndoa ni starehe kwenu nyinyi wote wawili. Limeumbwa lina raha kwako, lina raha kwa mwanamke. Mwanamke anakojoa na mwanaume anakojoa. Kwa hiyo wewe unapokojoa usijijali ukaona umemaliza, ridhisha na mwenzako naye pia akojoe, wote wawili mfike kileleni na mwenjoy tendo. Ushanifahamu? Na mathalan kama unajihisi wewe una tatizo au una changamoto ya kuwahi kufika kileleni, sio mbaya, badilisha mfumo, kwa sababu kuna changamoto ya kama wewe unawahi kufika kileleni, wanawake wanachukua muda kidogo kukojoa. Kwa hiyo badilisha mfumo, yale maeneo unaodhani ukifanya utawahi kukojoa usio unayafanya usiyatangulize. Kuna namna nyingi, nitakuja na somo hilo la kusaidia wanaume kuchelewa kukojoa, lakini kuna namna nyingi. Kuna namna ya kubadilisha staili, kuna namna usimweke zile staili ambazo unahisi wewe zitakufanya uwahi kukojoa. Kuna namna ya kuingia na kustop, kuingia kutoka, kuingia kutoka. Zipo namna nyingi ambazo zitamfanya yeye enjoy na relax. Na nikwambie tu kitu kimoja, mwanamke ili alizike sio lazima umgonge, sio lazima umuingilie ume wako. Mwanamke anaweza akakojoa goli hata nne hata tano bila wewe kuingiza ume wako ndani, ama hata kama umuingiza, lakini sio kwamba ndo bila wewe kufanya full package, no. Sasa tumia hiyo mifumo, hakikisha kabla wewe hujakojoa mwanamke wako akakojoa goli tatu, goli mbili, hata kama sio nyingi basi hata moja wewe kishakojoa ndio wewe iwe zamu yako. Hakikisha kama huwezi kwenda raundi ya pili, wewe kimoja chali, hakikisha usikubali hicho kimoja kiende bure. Hakikisha kabla ya kimoja chako mwenzako kishaenda mbili, ili wewe ukimaliza na yeye awe tayari kishafanyaje, kishamaliza. Na nikwambie tu, ipo mifumo ambayo mwanamke unaweza ukamwandaa vizuri na ukashiriki naye tendo la ndoa katika namna nzuri. Wewe kabla hujakojoa, yeye kishakojoa hadi kachoka na anakuomba apumzike, naomba nipumzike kidogo. Wewe bado hujakojoa, lakini kishakojoa mpaka kachoka. Unaweza goli lako moja ukalizungusha kwa goli nne za mwanamke au kwa goli tatu, kwa goli tano za mwanamke. Wewe goli lako hili moja ukalizungusha katika namna. Inawezekana. Kwa hiyo kama utamjali mwanamke wako na utomchukulia kwamba ni wajibu wake kukujoza tu na utaanza kuona ni starehe yenu wote, basi anza kutengeneza hiyo mifumo ya kuhakikisha mwenzako anakojoa kabla ya wewe hujakojoa, kwa sababu ukikojoa utashindwa kuendelea la pili. Lakini pia nitakuja na tiba ya kwa namna gani unaweza kuendelea na la pili. Lakini leo tu kwa sababu ilisoma lihusiana na mada hizo, nabakia hapa hapa. Ukijua unawahi kukojoa na huwezi kuendelea la pili, hakikisha ukojoi mpaka mwenzako awe kishamaliza kukojoa goli mbili na kuendelea. Sawa sawa, ili unapokojoa usiwe umemwacha mwenzako njiani. Sawa sawa, eh? Kwa kuanzia leo hilo kosa usilifanye tena, usichukulie tendo la ndoa ni wajibu wa mwanamke kukuridhisha wewe tu, hapana, bali ni starehe yenu wote.